Na uso wa Bwana kuutafuta hautafutwi tukiwa wengi, ni wewe mwenyewe unatafuta. Hapana enda kuwekea hii mapasta mzigo. Ate pasta, ninasikia Mungu akiniongoza nifunge siku 3, naomba tufunge na wewe. Wewe nikiitwa tulifunga na wewe, unakuja kunitesa hapa na ni wewe unateseka peke yako. Lazima kila Mkristo ajue kutafuta uso wa Bwana ni nini. Unajua kuna kutafuta mkono wa Bwana, kuna kutafuta uso wa Bwana, na kuna kutafuta nguvu za Bwana, na kuna kutafuta jicho la Bwana, macho ya Bwana, na kuna kutafuta sauti ya Bwana. Lakini in case kitu kinajirudia, tunatafuta nini? Uso. So ni vizuri kujua kuna wakati tunatafuta mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni hodari, tunautafuta. Na kuna wakati wa kutafuta jicho la Bwana, sauti ya Bwana. Mimi ningetaka tu Mungu anene, aseme sauti nijue, especially kama umepoteza direction ya life. Unajua kuna wakati tunasumbuliwa na shetani na maneighbors na mabibi na mabwana mpaka unapoteza compass ya maisha. Unashindwa north ya kiroho ni pande gani? Sasa unashindwa ni pande hii ama ni pande hii. Mpaka unaenda kwa pastor unamwambia nikumbuke mtumishi wa Mungu, niko confused, ni compass imepotea. Sasa hiyo maneno unahitaji utafute sauti ya Bwana akwambie umepotea, rudi, tubu, fanya hivi. Lakini kuna wakati wa kutafuta sasa uso wa Bwana. Uso wa Bwana ni kusema kama hivyo ninahubiri, ninageuka hivi, nikiangalia mtu hivi anasikia tofauti na vile nimeangalia pande hii. Kwa hivyo ni kusema kuna wakati Bwana anakuangalia hivi. Sasa ukiona amekuangalia, si maisha inabadilika? Alipoangalia Zakayo akiwa juu, Zakayo alibadilika ama hakubadilika? Yesu alikuwa anatembea akaangalia juu, Zakayo. Hiyo ndio ilikuwa mwisho ya Zakayo kuokoka, kubadilika. Kuna wakati Yesu alienda akaangalia Bartimayo, yule alikuwa kipofu. Bartimayo alikuwa anasema nihurumie mwana wa Daudi, nihurumie, nihurumie. Yesu akasimama akasema mleteni. That was the end of his blindness. Alibadilika. So kuna wakati wa kutafuta uso wa nani? Wa Bwana. Na uso wa Bwana kuutafuta hautafutwi tukiwa wengi, ni wewe mwenyewe unatafuta. Hapana enda kuwekea hii mapasta mzigo. Ate pasta, ninasikia Mungu akiniongoza nifunge siku 3, naomba tufunge na wewe. Wewe nikiitwa tulifunga na wewe, unakuja kunitesa hapa na ni wewe unateseka peke yako. Kama unatafuta uso wa Bwana utafute peke yako. Daudi alitafuta uso wa Bwana peke yake. Hakuambia Waisraeli wote, mnaona nyote hamnyeshewi, fugeni nyote. Aha, peke yake akaenda akatafuta uso wa Bwana. Kuna mahali inafika mwenye nyumba anatafuta uso wa Bwana, na unaruhusu wale wengine wakule na wakunywe, we mwenyewe ujinyime utafute uso wa Bwana. Amen. Unaenda kwa kanisa unajipea kazi ya kufagia. Nani kutafuta uso wa Bwana? Unafagia kila Sunday. Watu wanasema unapenda kufagia, lakini wewe unajua si kupenda kufagia. Katika kufagia natafuta uso wa Bwana. Mimi siku zile nilikuwa natafuta uso wa Bwana, ni mimi nilikuwa napangusa viti yote ya kanisa. Nilikuwa nafika huko saa 11 na dakika 45 na nusu hapo, kukiwa na giza. Napangusa hizo viti zote kuanzia ya mchungaji, za washirika, za nani, nasafisha chini. Na siku moja watu walikuwa wanauliza ni nani huwa anafagia hii kanisa? Mbona hii kanisa tunakutanga Sunday iko imepangwa vizuri, ni safi. Mama mmoja ambaye sikuwa ninajua baadaye atakuja kuwa mama ya mke wa my brother, aliambia wasichana wake, tumekuta hii kanisa karibu mwaka mzima imefagiliwa, imepangwa viti. Sisi wanawake tukifika asubuhi mapema saa 1 ndio tutengeneze, tunakuta kumetengenezwa. Sasa tunaketi chini tunaomba. Akawaambia wasichana wake, mnaweza kushikana muwekane nguvu muende usiku kanisani. Muone ni nani anafanya hii kazi. Sasa usiku nikiwa napagusa chini hivi nakakonia, nimerudi reverse. Nikasikia Bwana asifiwe. Kuangalia nyuma nikaona kama msichana. Nikakauliza, unakuja hapa na giza? Uogopi barabara? Akasema yeye nilisindikishwa na niliambiwa nikuje nione ni nani huwa anasafisha hapa. Nikamwambia ni mimi. Ni mimi.
Akanifuata akaona vile ninafanya. Alafu wakati mama yake alifika niliona wametoka pamoja nje, nikajua ameenda kuelezwa ni nani. Na mama yake akiingia kwa kanisa nikaona ananiangalia sana, nikajua amepewa story yote. Sasa next time nikifika saa 11 na dakika 45 nilikuta wamefagia nusu, wamesafisha nusu. Na sasa kukiwa na wanawake kwa kanisa hawezi tena kufagia. Nikajifanya sijui. Nimefika worship and praise. Sasa kwa nini nilikuwa okay, mmoja alisema na huyu kijana anapenda kusafisha kanisa. Nani? Mwanaume gani anapenda kusafisha kanisa nyinyi? Si nyinyi mnakuanga makanisa hapa. Umekuta wanaume wangapi wameinama na kapasania, unarudi reverse. Halafu unaenda unakamua kwa maji, unarudi tena reverse. Unafikiria hiyo ni kazi mzuri na mgongo. Sisi wanaume tulinyimwa. Wanawake wanaweza kuinama chini kabisa, lakini sisi hatuwezi kuinama. Hii mifupa inakataa. Maana Mungu hakutaka tufanye kazi nyingine tunatakanga kufanya. So nilikuwa nafanya hivyo. Nilikuwa natafuta uso wa nani? Na niliuona. Amen. Nilienda hapa karibu na hapa nikapata shamba moja. Hakuna kitu inakuwa. Niliambiwa na baba wa huko, akaniambia hapa hata tukipanda duma, tukipanda maharagwe, tukipanda mahindi, maana nilikuta shamba yake inakaa kama kiwanja. Nikamuuliza, na vile shamba za hapa ziko mnono, mbona mnawashiria shamba inakaa kama kiwanja? Baba akauliza yule alikuwa amenipeleka, hujamwambia hapa tukipanda hakuna kitu inamea, hata kitunguu aliniambia hakiwezi kumea. Shamba ilikuwa inasikiliza maneno ya yeye na watu wengine walikosana wa family. Wakati family ilikosana, wakatukanana, shamba ili behave accordingly. Wakipanda zinakwisha. Sasa aliniambia wanakulanga chakula cha jirani. Akaniambia ninalima kule, unaona kule, hapo ndio ninalima na inakuwa. Lakini nikijaribu kulima hapa hakuna. Na kwa hivyo nilienda kuwasaidia vile watatafuta uso wa Bwana. Tukakaa nao hapo siku mzima. Wakataka kupigana tena na niko hapo. Jioni tukasikizana. Mwaka huo walituletea doma kule Nairobi za hapo. Wakasema zimemea, kila kitu kimemea. Wakasema hata majani ilikuwa haimei. Ikamea mpaka majani. Hii majani unaona kwa shamba nyingi inakusumbua mpaka unasema hii shamba iko na majani mengi inanisumbua, lazima nitafute dawa. Hiyo shamba inakusikiza ndio inamea kila kitu. Kuna shamba zinakataa kumea hata. Walikuwa wanapanda mahindi mpaka wanaenda kutoa kuangalia ilienda wapi. Unaikuta imelala tu hapo imepumzika chini ya mchanga. Haiwezi kumea kwa sababu ilisikia maneno ya watu wakimbioni wakikosana. Bwana Yesu asifiwe. Moja. Wacha nikuulize swali moja. Inawezekana shida zako zilianza baada ya wewe kukosana na watu fulani? Wazee wale wako hapa, Bwana asifiwe. Kuna dada uliambia utaoa alafu ukabadilisha akili. Anaweza kuwa shida zako zilianza hapo. Wamama msiniangalie, angalieni wazee wale wako around. Mimi sina shida. Inaweza kuwa kuna mtu uliambia hivyo alafu ukamwacha, shida zako zikaanza hapo. Kuna mtoto uliambia utamsomesha, akasoma kwa bidii mpaka akawa number 1. Ukakuja kumwambia nilikuwa nacheza. Shida yako inaweza kuwa ilianza hapo. Wagibeoni ni watu wale tuko nao, wanatusaidia kazi, si werefu kama sisi, na sisi tunawapromise mambo tunakataa. Na sisi tunakosana na wao, wanaitwa Wagibeoni. Na Wagibeoni ndio wamechangia shida nyingi mnaona tuko nazo. Kwanza kama uliambia baba yako pale kijiji pale ukitoka ukuja hapa Mukurweini, ulimwambia kwamba wacha niende pale nifanye kazi, ndio nikuje nikushibie maji hapa ya kunywa, ndio nikuje nifanye, ukasema vitu nyingi. Baada ya kukuja Mukurweini hata unaenda Disemba kweli wewe? Hauendi. Unasema ya kwamba wasalimiwe. Sasa lazima kwako kuwe na njaa ya miaka mitatu, mwaka baada ya mwaka. Maana kuna maneno ulisema kwa mzazi wako na ulikataa kutimiza. Kuna watu hapa pesa zenu zimefungwa na wazazi, na ni wewe ulisaidiana na mzazi kufunga. Hata baba, nikifanya kazi Nitakununulia kang'ombe ya maziwa. Hiyo ni kufunga mshahara yako yote. Please nunue hiyo ng'ombe. At least miaka ingine iwe mizuri. One. Sasa uliza jirani, ni uraigua ndeto kana ni uraigua kuria wehĩngĩcire. Na nyinyi wasichana wadogo mko hapa msijihingishe. Ti unaenda unaambia mtu maneno, mimi ninaamini hivyo, unasema unanipenda, hata mimi nakupenda, najua siku moja nitaolewa na wewe, alafu unaenda Nairobi. Una change. Unatokea na ndugu mwingine mnono ambaye anajua karate. Na wewe mwaka baada ya mwaka lazima ulie. Uwe unaambia watu nitafanya nini, nitafanya nini. Niliona kijana mmoja, mama anashika mimba inatoka. Na tulikuwa tunafanya harusi ya kanisa. Ili nitatiza. Nikamuuliza sasa, si ninakuombea? Akasema mimi pastor si kufanya usherati. Mimi nilifanya harusi takatifu ya kanisa. Mbona mama anashika mimba inatoka? Anashika mimba inatoka. Na mimi nikaenda kutafuta uso wa Bwana nikamuuliza, mtu anaweza kufanya na wasichana wengine wako hapa hata hawajaokoka. Toka vizuri. Wao wakishika mimba wanazaa vizuri, hata wanatupa kwa show. Huyu hata hataki kutupa, anataka kulea. Inajitoa yenyewe. Bwana aliniambia alikosea msichana inaitwa Mary. Hey, nikamuita nikamuuliza, wewe niliambiwa jina Mary, ulikosea msichana anaitwa Mary? Akaniambia Mary ni yule msichana niliuliza kwanza. Alafu baada ya kumufara, yeye kufara kogu, nikaona Jane ndiye mzuri. Sasa nikamuuliza uliwasha Mary namna gani? Ananiambia nilimwambia ajitepese. Mimi nimeendelea na mambo mengine. Mary akamwambia, oi, tumeenda mpaka nyumbani. Umeonwa na mama yangu na baba yangu. Umewaambia unakuja. Nitaenda kuambiaje umebadilisha akili? Akamwambia hiyo ni shughuli ya Mary. Akaanza kulia. Mary amekuja mpaka harusi kulilia kwa harusi ndani. Harusi ikishikanishwa, Mary alikuwa hapo. Ni kitambaa tu. Akilia. Tumbo ya mama ikafunguka. Akishika mimba inajitoa yenyewe. So mimi niliambia kijana, nilimwambia hii shida sasa si ya Mungu. Hata shetani hayuko. Bwana alikuwa ananiambia ni shetani, ni majini. Nikamwambia majini hakuna, ni Mary. Na Mary si jini. Mary ni Mgibeoni ambaye alikosewa. Nikamwambia shikana na mke wako muende mpaka kwa Mary. Na uambie mke wako ulikuwa na dada mwingine na vile ilikwenda. Sasa ilikuwa kibarua ngumu kueleza mke wako ati kulikuwa kulienda. Alafu tuende. Nikamwambia ununue shopping mzuri kwa supermarket. Pelekee Mary na uende umusihi na mumuulize ni kitu gani ingine angetaka. Walienda kwa Mary. Na bila shaka ukienda kwa Gibeoni, the first thing they will do ni kukusomea. So Mary aliwasomea vizuri. Nilikuwa ninaona kama uko na akili. Baadaye ndio niligundua ni maji tupu. Unajua mambo ukiona unasomewa hivyo, healing uponyaji umeanza. Unyamaze usomewe vizuri. Sio uende kusema, we nilikuwa nakuja kutafuta amani alafu unaniambia mimi ni kichwa maji. Nilimwambia Mary akisema kichwa yako inakuanga empty. Wewe unafanya tu hivi, unamwambia nini? Hata mimi nimeona hivyo. Umaliziwe. Alitukanwa wana wa. Alafu Mary wakati alimaliza kutukana akamwambia, lakini nimekusamehe maana sasa hiyo mambo imepita na haiwezi kurudiwa na mambo iliendelea, lakini sasa nimepona moyo. Akakuja akaniambia, unikumbuke kwa maombi ile matusi nimetusiwa. Nimeambiwa hata hapa katikati ya masikio yangu ni maji iko ya mtoni. Mai maruwi haha. Nikamwambia uli deserve hiyo ndio viboko. Unafaa upigwe na Wagibeoni ndio wawachana na wewe. Mimba aliyeshika mama the following year alizaa watoto wawili na hakuna problem. Hiyo ilikwisha. So na wewe ningependa nikuambie, ukiona matatizo imekuwa mengi, wacha kulaumu ati shaitani za hapa, kulaumu Kenya, kulaumu kaju ya hapa ya Mukurweini. Mimi naonaga kama ni mshawi mwingine. Wewe ni mshawi, si huyo aroge kwake. Na wewe ushikane na Bwana. Wachana na mshawi wa jirani. Aroge kwake, wewe ni wa Mungu.
Lakini ukiona mambo mwaka kwa mwaka kwa mwaka kitu kinajirudia kujirudia, then it means uko na Mgibeoni maishani mwako. Wina Gibeoni we. Tafuta Gibeoni ni nani, enda ukarekebishe.